Sasa je, hamuendelee, si ndio? Kwa hiyo mnakuwaje hamunielewi? Si wamesema huko? Kwa hiyo kuna hukumu za matambiko za nini? Za mizimu, za mila za kwenu. Wametamka tu kule kwenu, si unajua? Mama mmoja akanambia, akasema, binti yangu, mbona unielewi? Hutaki kwenda sawa na mimi ninavyokuelekeza. Yeye ana uchawi wake atakulisisha. Binti haelewi. Inabidi ukae hapo utulie nikuelekeze vitu. Vitu gani? Mama afunguki haraka. Kumbe na ushirikina wake anataka wekaze. Tunakumbuka bibi anapokujia kwa njia ya ndoto, anataka kulisisha uchawi. Waziwazi anaona umuelewi, anakuja kwa ndoto. Hizo hukumu ziondoke. Efeso 2:14, nisomee. Efeso 2:14.
Efeso 2:14. Kwa maana yeye ndiye amani yetu,
Kwa maana yeye ndiye amani yetu,
aliyetufanya sisi sote.
Aliyetufanya. Sema na mimi nifanywe. Sema leo na mimi nifanywe. Sema na mimi nifanywe. Katika jina la Yesu, na mimi nifanywe. Kama alifanya amani, na anifanye niwe tajiri, na anifanye hukumu iondoke. Haleluya! Sema Bwana nifanye, Bwana nifanye. Okay, turudi kwenye Kolosai 2:13. Yeye ndo alifanya amani yetu, alitufanya watakatifu. Siniache na mimi anifanye katika damu ya Yesu.
2:13.
Ndio.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa.
kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa Mungu, aliwafanya hai pamoja.
Kuna mtu anakufa kwa sababu ya makosa yake. Kuna mtu anafilisika kwa sababu ya makosa yake anayotembea nayo. Kuna mtu abarikiwi kwa sababu ya makosa yake. We hapo kuna shida unapata ni kwa sababu ya mashtaka na makosa ambayo unayo. Kwa nani utajijua mwenyewe? Huenda kwa jirani, huenda kwa baba mwenye nyumba, huenda kwa ndugu yako, huenda kwenye eneo la kwako. Anasema kwa maana tumekufa kwa sababu ya makosa yetu. Sasa yeye alifanya kitu gani? 14.